Wangu. Mgagana upo hakika hali wali mkavu.
Ya nini kuzungumza katika semi na tungo za wanafalsafa mume wangu?
Kwa hali kana mama bila kwa huduma ya wazee bure. Wallahi leo mimi ningeumbuka. Maana tumetibiwa bure kabisa.
We.
Sasa tano kipanda tukutoa.
Basi kushukuru.
Na wewe mke wangu unaendeleaje?
Mie kama unavyoniona.
Basi kheri.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Au jambo eh?
Tangazo: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawaarifu wananchi wote kuwa kesho tarehe 23 mwezi wa 8 kutakuwa na zoezi la kuhesabiwa, yani sensa ya watu na makazi. Hivyo wanakijiji wote
mnahitajika corona haijatosha.
Akina nani hao?
Hao watu wa sensa hao. Maana kila siku sensa sensa. Unawaza unakuwa na familia yako, unakuta message inaingia kwenye simu. Unaharaka kuifungua unapiga baba mchongo, kumbe sensa. Watapata wao. Na ni miapa. Wataniweza kwa mengine sio kwa hili. La kunifuata kunihesabu kama kuku ama ng'ombe, subutu.
Kwani wewe sensa unaichukuliaje?
Tunapoteza muda tu. Ninachochota bawa hapa au kwenda shambani kwenye msimu, nijifunge ndani kutwa kama mwali. Nasubiri watu sasa nihesabu mimi. Inaingia akilini kweli?
Hiki di. Siku zote mtaka nyingi na saba upata mingi misiba. Na bila shaka nyinyi ndio mnaoturudisha nyuma kimaendeleo nyinyi.
Maendeleo. Kabisa. Maendeleo hapa mazungumza wewe. Wewe tangu umeanza kuhesabiwa hapo mpata kitu gani? Kwa hiyo mwaka wa kwanza kuhesabia sensa. Na bado kwenye banda udongo la ulisi babako lile na hujafanya ukarabati. Na linauliza ni uue au nisiue? Na kama ni uue na lini na saa ngapi? Wewe amka.
Uko saka mkubwa hiki di. Mimi mwenyewe ndo na mieyusho.
Na nimeshasema sihesabiwi ng'oo. Waleta corona hapa watu wakafa sana. Leo wataka watu hesabu wapate idadi maalum, watuletee vitu vingine.
Wewe kunguni, tumia akili, unawafundisha nini wenzio hawa? Eh? Sikia nikwambie, kesho kaa nyumbani na familia yako. Subiri serikali kuhesabu.
Ndio.
Mwambie upuuzi huo.
Kaa wewe.
Alafu nina mashaka na wewe, si Mtanzania halisi wewe.
Kaa wewe.
Ulishamfunga.
Ingia mzee mwenzangu hapa nikuunguza na wewe.
Mwenzangu wewe unatumia akili.
Nafanya yote kwa ajili ya maslahi mapana ya familia yangu. Hii serikali nia yao sio mzuri. Ni bora tusiwepo kabisa katika hesabu zao ili tuwakomoe. Walioyapanga yasitimie na sepo ndo kutoka nje.
Sawa baba.
Tumetenga ndoo zile pale, miaba ya ndogo na kubwa. Ah, mama. Jitahidi basi kujizuia. Mama si lazima. Kutokana na dawa uliyokuwa nayo, hautaweza kuishi hapa ndani. Tutaongozana na mimi. Si lazima. Mtapika humu ndani, mtakula humu ndani. Sawa?
Ekidi mwanangu, inanisikitisha leo unaikimbia sensa ya watu na makazi. Sensa ni kwa maendeleo yako, familia yako na taifa kwa ujumla.
Baba si lazima, basi lazima. Ah, jirani. Vipi we mamba kupambua na kukimbilia mtoni? Eh? Nimekuja na maafisa leo kwa ajili ya zoezi letu lile.
Mjumbe, hivi unajua serikali yako ni ovu sana hii eh?
Hapana jirani.
Iweje mtegeuze kama ng'ombe zizini hadi mtuhesabu eh?
Sikiliza mzee wangu. Taarifa za idadi ya watu na makazi husaidia sana katika mamlaka za mikoa na wilaya zake, hasa katika utekelezaji wa kimaendeleo ambayo huakisi matakwa ya watu katika ngazi husika. Vile vile husaidia katika mgawanyo wa rasilimali. Zipo faida nyingi mno kwetu na kwa serikali kiujumla ili kuandaa taifa bora. Taarifa hizi ni kigawio katika kukokotoa viashiria vingine, mfano pato la mtu mmoja mmoja, pato la taifa, mkoa, wilaya, ajira, ukosefu wa ajira, hata kiwango cha uandikishaji wanafunzi mashuleni.
Hivi Rashma, si wanataka kumuingiza shule mwakani yule?
Inatosha mjumbe. Kumbe sensa ni muhimu hivi eh? Nyie kina lazima tokeni mje kuhesabiwa.
We! Funga bakuli lako hilo.
Mume wangu, ya nini kugombania fito, udongo na nyasi ilhali tunakandika na kuwezeka nyumba moja? Sensabika. Sensabika tafadhali.
Nikihesabiwa
utahesabiwa.
Akihesabiwa na tukihesabiwa
sote tutakuwa tumehesabiwa.
Sensa kwa maendeleo ya taifa, jiandae kuhesabiwa.
Sisi tupo tayari kuhesabiwa. Wewe je?